Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Ricardo Momo, kakake Diamond Platnumz ameweza kujitokeza hapa kwa Mwijaku baada ya Mwijaku bwana kuwa ametia neno kuhusiana na issue sakata la Ibra kuweza kutoka pale Konde Gang, na Ricardo Momo baada ya kuwa ameona hii video ya Mwijaku akidai kwamba yeye atakuwa mtu wa mwisho kabisa kuamini eti kwamba Harmonize kamuomba Ibra bilioni 1 ili aweze kutoka Konde Gang. Mwijaku anasema atakuwa mtu wa mwisho kabisa. Sasa ameposti hii video
E bwana, sakata la Ibra limenifanya nishughulike kidogo, lakini naomba niseme kwanza kitu kimoja. Mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kuwa Harmonize amemuomba Ibra shilingi bilioni 1. Ni mtu wa mwisho kabisa kukubali. Kwa life alopitia Harmonize, kwa maisha alopitia Harmonize, simuoni Harmonize akimuomba Ibra shilingi bilioni 1 ili avunje mkataba. Jinsi Harmonize alivyopambana na Ibra, jinsi Harmonize alivyoinvest kwa Ibra, jinsi Harmonize alivyomtengeneza brand ya Ibra kuwa kubwa kupitia sisi na kupitia washikaji zake wa karibu. Naogopa na sitaki kuamini uzushi ambao inasemekana kuwa Ibra ameombwa bilioni 1 kuvunja mkataba. Nakataa. Ibra ni msanii mkubwa. Ibra ameanza ku take over sasa hivi. Ibra ameanza kuonyesha ukali wake sasa hivi. Ibra ameanza kupata riziki kuanzia mwaka jana mwezi wa 10 ameanza kupenetrate kwenye jamii na anaonekana anafanya vizuri. Siamini kama Harmonize anaweza kaomba bilioni 1, ila naamini kwenye mazungumzo ya Ibra kuna kipengele kakiruka. Yaani kwenye mazungumzo ya Ibra kuna kipengele kakiruka, kwa sababu hit song yake Ibra Copy and Paste ni moja kati ya hit song. Kabla hajarelease hii ngoma, Ibra alikuwa mtu wa kwanza kwenda kwa Harmonize kumsikilizisha ngoma zaidi ya moja, yeye akaichagua hiyo na Harmonize akampa hela ya kushuti video ya hit song yake ya Copy and Paste. Siamini kabisa kama Harmonize anaweza akamwomba bilioni 1 Ibra, ila naamini Ibra kuna vipengele anaviruka kupitia makubaliano yake yeye na Konde Gang. Nachoamini kuwa Ibra, kaa zungumza na viongozi wako. Kama una mtu nyuma ambaye anataka kusimamia kazi yako, kaa zungumza na viongozi wako, azungumze na management ya Konde Gang. Unaweza ukatoka Konde Gang peaceful pasi na kulipa hela yote ambayo sasa hivi unahangaika kuichangisha. Siamini Harmonize kutaka shilingi bilioni 1. Katika nafsi yangu nimeishi na Harmonize takriban miaka 10. Siamini Harmonize ataomba bilioni 1, ila naamini kwenye kumruhusu mtu kwenda kwa makubaliano. Kwa hiyo Ibra, nikuombe, kama una management, kama una watu yuko nyuma yako wanataka kusimamia, waambie wakaongee na Jembe, wakaongee na Chopa. Hakuna kinachoshindikana kabisa, na watakurelease, utakuwa free. Lakini siamini Harmonize anaweza kaomba bilioni 1. Trust me. Fuata utaratibu Ibra, you are a big brand. Tumekutengeneza kwa gharama kubwa. You are a big superstar. Tafuta management ikae chini. Naamini kwenye uwezo wako, you'll make it. Lakini usipakaze ubaya kwa mtu ambaye amewekeza kwako. Don't ever. Dhambi mbaya sana hii mdogo wangu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Hala!
Alafu Ricardo Momo kwenye comment section akaja akaweka emoji za kucheka sana, alafu na kusema Ibn Adam, Ibn Adam. Niambie hapo kwenye comment section jamaa na maana gani kusema Ibn Adam kwamba binadamu labda kipindi Harmonize anatoka pale WCB labda maneno aliyokuwa akiyazungumza na nini akidai kaonewa na nini, ila leo anayafanya kwa Ibra. Nadhani Ricardo Momo anamaanisha hivyo. Mwijaku amekuja na kumjibu kwa kumwambia kwamba umeanza unafiki mapema sana. Huyu akaja akasema kwamba bora aombe shepu kama yako. Huyu akaja akasema kwamba mnajua kumtetea huyo Makonde malipo ni hapa hapa Insta. Anasema mmezalilika mlivyo mtukana Mwambino eti ana roho mbaya, leo kiko wapi? Huyu akaja akasema brother, mbona haujibu comment ya Ibra?
Kwa sababu Ibra pia ametia neno kwa kuandika kwamba bro, na kuheshimu sana katika watu ambao sitarajii kuwavunjia heshima ni wewe, kwa sababu naamini kwenye sapoti yako. Busara, kwamba busara basi ungepiga simu kuuliza mimi si ni mdogo wako. Anasema usiaminishe umma ukweli kuwa ni kiki brother, sio vizuri kabisa. Na Mwijaku bwana hajajibu hii comment ya Ibra. Sasa watu wanaulizana kwamba kwa nini hujajibu comment ya Ibra mzee baba. Ricardo Momo anasema ibini Adam, kwamba bwana binadamu ndivyo aga tulivyo, awepesi wa kusahau kwamba Harmonize aliombwa milioni 600 akapiga kelele akalia na kila kitu, lakini leo kamuomba dogo Ibra bilioni 1 pesa ya Kitanzania.
E bwana, sakata la Ibra limenifanya nishughulike kidogo, lakini naomba niseme kwanza kitu kimoja. Mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kuwa Harmonize amemuomba Ibra shilingi bilioni 1. Ni mtu wa mwisho kabisa kukubali. Kwa life alopitia Harmonize, kwa maisha alopitia Harmonize, simuoni Harmonize akimuomba Ibra shilingi bilioni 1 ili avunje mkataba. Jinsi Harmonize alivyopambana na Ibra, jinsi Harmonize alivyoinvest kwa Ibra, jinsi Harmonize alivyomtengeneza brand ya Ibra kuwa kubwa kupitia sisi na kupitia washikaji zake wa karibu. Naogopa na sitaki kuamini uzushi ambao inasemekana kuwa Ibra ameombwa bilioni 1 kuvunja mkataba. Nakataa. Ibra ni msanii mkubwa. Ibra ameanza ku take over sasa hivi. Ibra ameanza kuonyesha ukali wake sasa hivi. Ibra ameanza kupata riziki kuanzia mwaka jana mwezi wa 10 ameanza kupenetrate kwenye jamii na anaonekana anafanya vizuri. Siamini kama Harmonize anaweza kaomba bilioni 1, ila naamini kwenye mazungumzo ya Ibra kuna kipengele kakiruka. Yaani kwenye mazungumzo ya Ibra kuna kipengele kakiruka, kwa sababu hit song yake Ibra Copy and Paste ni moja kati ya hit song. Kabla hajarelease hii ngoma, Ibra alikuwa mtu wa kwanza kwenda kwa Harmonize kumsikilizisha ngoma zaidi ya moja, yeye akaichagua hiyo na Harmonize akampa hela ya kushuti video ya hit song yake ya Copy and Paste. Siamini kabisa kama Harmonize anaweza akamwomba bilioni 1 Ibra, ila naamini Ibra kuna vipengele anaviruka kupitia makubaliano yake yeye na Konde Gang. Nachoamini kuwa Ibra, kaa zungumza na viongozi wako. Kama una mtu nyuma ambaye anataka kusimamia kazi yako, kaa zungumza na viongozi wako, azungumze na management ya Konde Gang. Unaweza ukatoka Konde Gang peaceful pasi na kulipa hela yote ambayo sasa hivi unahangaika kuichangisha. Siamini Harmonize kutaka shilingi bilioni 1. Katika nafsi yangu nimeishi na Harmonize takriban miaka 10. Siamini Harmonize ataomba bilioni 1, ila naamini kwenye kumruhusu mtu kwenda kwa makubaliano. Kwa hiyo Ibra, nikuombe, kama una management, kama una watu yuko nyuma yako wanataka kusimamia, waambie wakaongee na Jembe, wakaongee na Chopa. Hakuna kinachoshindikana kabisa, na watakurelease, utakuwa free. Lakini siamini Harmonize anaweza kaomba bilioni 1. Trust me. Fuata utaratibu Ibra, you are a big brand. Tumekutengeneza kwa gharama kubwa. You are a big superstar. Tafuta management ikae chini. Naamini kwenye uwezo wako, you'll make it. Lakini usipakaze ubaya kwa mtu ambaye amewekeza kwako. Don't ever. Dhambi mbaya sana hii mdogo wangu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Hala!